Hello, naitwa Kidawa, ni msanii wa maigizo, tamthilia na kila kitu. Nikiwa kama msanii, napenda sana kufuatilia Sadi TV kwa ajili ya kujifunza na kuburudika. Na wewe basi, ukiwa kama shabiki yangu, utafanya dhambi kubwa sana usipoifuatilia Sadi TV. Kama unapenda Kidawa, ipende na Sadi TV. Even nenda pale Sadi TV, ka comment, like, subscribe ili kupata burudani zote kila wakati na kwa wakati sahihi.
Bana, ni J4G, tuko hapa leo siku nyingine nzuri ambayo tumekuja kukutana na director ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia nzima ya Bongo Movie. Director ambaye alifanya kazi na Clam, pia akafanya kazi nyingi sana tofauti na Clam. Na leo tunakuja piga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake na changamoto za kazi. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mishe fresh.
Shwari kabisa.
Ah, tulia hapo.
Nimetulia.
Ah, cha kwanza mimi nipaze kidogo hapo. Mishe inakuwaje?
Mwanangu ndo kama hivi tunapambana na maisha.
Da, kwa majina pale.
Naitwa Hendrick OG.
Bana, tuko na director Andrew hapa ambaye anafanya kazi nzuri sana hapa kwetu Tanzania. Na ukimhitaji hata nje ya Tanzania anakwenda tu, ni wewe mwenyewe tu makubaliana, au sio?
Kabisa yani.
Bwana, moja kwa moja tulikuona unafanya kazi na Clam. Tuambie ilikuwa mkataba gani au mlikorofishana mpaka mkatemana?
Hapana, ulikuwa ni mkataba wa miezi, yani kama mikataba mingine kwamba utafanya kazi kwangu miezi 3 au 4 basi. Kwa hiyo mimi na Clam hatuna bifu. Hata sasa hivi nikisema labda nimpigie atapokea simu yangu na tutapiga story vizuri kabisa.
Ulifanya naye kazi ngapi?
Nimefanya Big Boss episode ya 11 ikiwa kama ni sample. Alivyoniita akaniambia kuna kazi nataka tufanye. Tukashuti Big Boss episode ya 11, akaikagua akasema mimi nimeridhika na wewe. Tukaenda Mbande tukashuti Best Friend yote. Tulivyomaliza hapo akasema kuna project nyingine tunataka tuifanye kambini. Tukatoka tukaingia Mlandizi Lupunga, tukafanya Snake Boy. Mkataba wangu uliisha kwenye episode ya 8.
Bana, hapo hapo uliona changamoto gani ambayo uliona kwa Clam?
Changamoto ni za kawaida tu zile za location tu labda. Tofauti na hizo hamna changamoto nyingine.
Sio mkorofi kivile?
Yani kitu asichokijua kwa Clam watu wengine, Clam ni mtu fulani mwenye roho safi sana. Na
Wewe ndio director wake. Hapo hapo tuambie kwa nini movies za Clam zinakuwa so sometimes akiachia season afu anakuonyesha mara anaachia njiani afu inachelewa sana kumalizika mpaka watu wanakutoa comment nyingi sana afu anakuja kumalizia.
ni kwa sababu ya ubora wa kazi yake. Wewe mwenyewe unaiona. Kitu kizuri hakihitaji haraka. Tukisema hapana, tunavyoshoot kwa sababu Clam anapokuwa location anataka kushoot kile kitu ambacho anakitaka yeye kichwani, so unachokitaka wewe.
Au mkorofi na kwa wewe.
Kwa hiyo mimi naweza nikapiga shot, yeye akaja akasema shot hii mbona kama sio unayoitaka mimi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta siku 4 tunashoot episode moja tu, mpaka ieditiwe ije ipandishwe, wiki nzima imepita.
Kwa hiyo hata na kufanya kazi na Clam kuna kitu fulani ambao umejifunza sana kutoka kwake.
Mengi sana. Kwanza nimshukuru yeye mwenyewe ndo amenifundisha vingi sana, tulikuwa na director Kakoso. Kuna vitu vingine sio kila mtu anajua na sio vyote na wao wanajua. Kwa hiyo tulikuwa tuna share idea, tulikuwa location, hapa fanya hivi Hendrick na mimi nafanya, hapa Clam tufanye hivi naye anasikiliza. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anapenda kumsikiliza kila mtu kabla hajaanza kushoot.
Asante sana. Tulikuja kwanza nyingine kazi hapa juzi juzi umeachia hapa ukiwa na Kidawa. Wewe ndio umefanya ile kazi ya Kidawa?
Ni ipi?
Movie fulani hivi ambayo imetrend sana siku hizi mbili hapa mtandaoni.
Mimi kazi niliyofanya nayo ni hii Malaya Mpya
Ndio bado kazi ya kwanza kufanya naye.
ya kwanza, kwa sababu wao walinifuata wakaniambia Hendrick, nataka tufanye kazi na wewe. Mimi nikamwambia kwamba siwezi kufanya kazi mpaka nimalize mkataba na Clam, siwezi kuvunja mkataba. Kwa hiyo akasema sisi tunakutaka wewe tu, tunakusubiri hata ikipita miezi 5. Kwa hiyo kwa subira zao, kusema ukweli, walinisubiri nikamaliza mkataba na nikamwambia nahitaji kukaa nyumbani kama wiki 3 nipumzike, wakanisubiri. Nachokishukuru baada ya kuniambia kwamba nimemaliza mkataba, wakaniambia sisi tunakuhitaji, tuna uwezo wa kukupa hata advance ya mshahara wetu. Nikamwambia sawa, basi wakanipa advance ya mshahara ili mradi nisende kwa mtu mwingine. Na mimi kwa akili yangu kichwani nikasema wao ni watu gani mpaka wanasema wanisubiri mimi? Inamaanisha wananihitaji, wananiamini.
Na wanakuamini.
Kwa hiyo baada ya hapo tukakaa mezani.
Au kupanda brown vile.
Hapana.
Ukajikuta.
Hapana, mi of course napenda kufanya kazi ya kushuti movie.
Yaani mimi mwenyewe nikiwa nyumbani tu nimekaa siku labda 3 4 sijaenda location, huwaga najisikia ni mnyonge sana, kwa sababu location bwana kuna vitu vingi. Unakuta kuna mwingine anachekesha, mwingine ana hili, mwingine ni sehemu fulani ambayo mnakutana watu tofauti tofauti.
Watoto wazuri vipi, una change number?
Hapana, sio watoto wazuri.
Tuambizane ukweli.
Hakuna, ni kitu kingine kwanza unajifunza maisha ya kuishi na watu tofauti tofauti. Ukiwa mtu wa location wa movie, unaweza ukaishi sehemu yoyote. Tunachukulia mfano kama hii movie iliyoisha Malaya Mpya ya Kidawa, tumeshutia katika mazingira ya Uswahilini. Kwa mnajikuta kuna vitu vya Uswahili lazima na nyinyi muishi navyo. Hata kama labda mimi nilikuwa naishi labda Ushuani, lakini najikuta nakuja kushuti labda watu wanakula miguu ya kuku, labda watu wanakula ugali na dagaa. Kwa hiyo kuna vitu fulani unakuwa
Naona pita humo humo tu.
yeah.
Mpaka sasa tuambie hivi, una miaka mingapi kwenye kazi yako?
Mi kazi ya sanaa nimeanza 2016. Kwa hiyo kutokea 2016 mpaka 2022 kuna miaka kama mingapi hapo? Kama 6 hivi.
Movie gani ambayo imekutoa wewe kama wewe?
Movie iliyonitoa kabisa ya kwanza ambayo watu wamenijua bwana Endrick anafanya kazi, kusema kweli ni Big Boss.
Hii hapo ndio walikukubali kabisa.
Yaani hiyo nilivyoishoot, nilivyopandishwa na watu walivyoangalia vile episode ya kwanza mpaka ya 10 na kuangalia ya 11, kuna utofauti waliuona pale.
Movie ambayo ulikubali na wewe ukasema eti hii hapa nimeua kabisa maunyama mengi sana kivile.
Yeah, mimi mwenyewe alivyonipigia simu kwamba Endrick nimeiangalia hii movie na nimeikubali, nilifurahi kwa sababu hakuna mtu asiyopenda kitu chake kizuri kionekane na watu wengi. Huenda ikawa nilifanya nyingi nzuri lakini hazikuwafikia Watanzania. Kama unamjua kwamba movie zake zinaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri lazima watu wengi wakione.
Bwana, labda unaweza kujua changamoto ya Clam kutoka kuwa kupiga movie zile za comedy na kuhamia serious. Tatizo linaweza kuwa nini zaidi?
Yaani tuzungumzie kwamba ni zipi nzuri anaweza kakaa au
Tatizo linaweza kuwa nini? Kwa sababu kuna kipindi watu wanalalamika, mashabiki wanasema wamuone tena kwenye comedy anakuwa serious. Labda wewe unaweza kufahamu siri kwa sababu ni mtu ambaye uliishi naye kwa karibu sana kivile.
ni kwa sababu tu ya maisha ya sanaa yanavyoendelea kubadilika. Tunapozungumzia comedy alafu ichukue post YouTube, kuna maslahi fulani yanakuwa yanapungua. Kwa sababu comedy haiwezi ukasema bwana comedy ifanye series moja iende hadi 50 hadi ngapi.
Watch time zinakuwa ndogo vile.
Time zinakuwa ndogo. Kwa hiyo unapofanya kitu cha serious inamaanisha kuna masaa lazima utayatengeneza. Ndio maana unaona hata wakina Steve vipande vyao tu vikiisha inakuja nyingine. Alafu pia kitu kingine, userious wa movie ni mzuri kwa sababu mtu anakuwa anakufuatilia.
Utamu unazidi kuongezeka siku baada ya siku.
Lakini comedy, ukiangalia comedy wengi wanafanya, na yeye amejibrand kwenye YouTube upande wa serious kwa sababu yeye ndo aliyoanzisha hivyo, wengine ndio wanafuata. Huo ni ukweli. Clam yeye ndo amekuja kuinua sanaa YouTube. Hakuna mtu yoyote ambaye alianza. Wengine wote tulikuwa tunaona kina Madebe Kariakoo, tulikuwa tunaona labda kwenye vingamuzi, lakini yeye ni mtu wa kwanza kuhamasisha kwamba watu kwamba unaweza ukafanya movie ukaweka YouTube na ukapata pesa.
Hapo hapo unaweza kaambia nini wale na ma director wenzako ambao wanakuwa wakifanya kazi na msanii mkubwa sana, wanakuwa na brand, hawataki kufanya kazi na wasanii ambao wanakuja kuanza anza
Ujue kila mtu na upeo wake. Kuna mwingine yeye anapenda kufanya kazi ajulikane, alafu kuna mwingine anapenda kufanya kazi apate pesa ya kuendesha familia. Kwa hiyo mimi ni washauri tu kwamba wasiangalie labda mtu ameenda au hajaenda. Ingekuwa hivyo mimi leo nisingerudi kufanya kazi kwa watu kama labda wakina Kidawa, japokuwa wameenda wenyewe. Kwa nini nilitoka kwa Clam nikaja huku? Inamaanisha hata hao walipokuja kunifuata, Daza, tunataka tufanye kazi na wewe. Nikamwambia kama mnataka kufanya kazi na mimi, mnilipe mara mbili na anavyonilipa Clam.
ili wakomoe tu washindwe wasikusumbue?
Na niliwaambia hivyo nikajua labda watakata tamaa, lakini ni watu fulani ambao wana moyo na wananihitaji. Wakasema sisi tunakutaka wewe, pesa sio kitu.
Bana, hapo hapo tutarajie ngoma gani ambayo utakuja fanya wewe na Clam? Au ndio mkataba umekwisha mazima?
Kuhusu kufanya kazi na yeye sijajua endapo yeye labda kama atanihitaji. Ila anachoweza kusema kwamba mimi siwezagi kuvunja mkataba. Kama atanihitaji basi nitasema nikimaliza mkataba huu ndo nitaenda kule. Naheshimu sana mkataba. Kwa sababu watu
Huku una mkataba miezi mingapi?
siwezi kusema miezi mingapi, sikute kuna watu watanisikiliza tutasema ngoja tumsubirie amalize.
Vipi mtu atataka kusaini mkataba na wewe, anatakiwa andae mshiko kilo ngapi? Milioni ngapi? Milioni 5, 6?
Siwezi kutaja hela kwa sababu ukimtajia pesa kuna mtu mwingine anaweza akanihitaji akaogopa. Alafu kuna mwingine anaweza akaona Kumbe anashuti pesa ndogo vile. Kwa hiyo kuhusu pesa
Kwa hiyo ni siri yako.
hiyo ni siri yangu mimi kusema kweli.
Basi neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Sadi TV pia na mashabiki zako ambao walikuwa wakiona tu movie za Clam lakini wanashindwa kufahamu director ni nani.
Kwa watazamaji, movie zote mlizokuwa mnaziona kwa Clam kuanzia Big Boss, Best Friend na Snake Boy nilikuwa naishuti mimi. Kwa hiyo kama zile kazi mlizipenda, quality, sound na vitu vingine, basi ndio vitu vyote hivyo vinapatikana kwa Kidawa Film. Kwa sababu kameramani yule yule aliyekuwa anamshuti Clam leo ndo anamshuti Kidawa. Kwa hiyo kama kule kuna kitu mlikuwa mnakiona kizuri, basi naamini huku kuna kizuri zaidi ya kile. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaomba waje katika akaunti ya Kidawa Film, wa subscribe, wabonyeze alama ya kengele, kuna vitu vizuri vinakuja vingi mno.
Bwana Kidawa huko.
Ya Kidawa Film.
Wakitaka kupata wanapataje watu? Labda kuna wengine ambao wako mikoani na kuna wengine wako hapa Dar es Salaam lakini wanakosa ile connection ya kukupata ili wafanye kazi na wewe.
Okay, kwa mitandao ya kijamii TikTok Hendrick OG, Instagram Hendrick OG, Facebook Hendrick OG, YouTube pia Hendrick OG.
Bwana, na nyumbani
Nyumbani mawasiliano yangu ni 0672 02 92 69.
nikifika nyumbani nikiulizia tu Hendrix watanionyesha.
Yani mimi naishi Mbagala, siwezi kusema bwana kwa kuwa namshuti Clam mimi nakaa Masaki, hapana.
Basi basi.
Mimi nakaa Uswahilini, Mbagala ndo nilipokulia. Kwa hiyo mimi niwape tu moyo hata wale makameramani wadogo wadogo wasijione kwamba wao sisi hatuwezi sijui nini, hapana. Fanya kitu kikubwa, watu watakiona.
Bwana, usivunjike moyo, fanya kitu kikubwa, watu watakuona, watakupigia saluti. Ite J4G. Next time.